Na moja kati ya taarifa ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo inamhusu kiungo mshambuliaji kikosi cha Simba Sports Club ambaye ni Bernard Morrison, ambapo wakati kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Simba Bernard Morrison akimaliza adhabu yake ya kufungiwa michezo mitatu, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Didi Gomes da Rosa tayari amekwisha mwandaa kiungo huyo kwa ajili ya mchezo ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo kwa sasa inafahamika kama NBC Premier League dhidi ya Polisi Tanzania. Bernard Morrison alikosa michezo mitatu ikiwa ni mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans sambamba na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mbele ya Biashara United uliopigwa kule mkoani Mara na mchezo wa Dodoma Jiji ambao ulichezwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kufuatia kuwa na adhabu ya kufungiwa na shirikisho la soka la Tanzania ni TFF. Chanzo chetu kutoka katika klabu ya Simba kimesema kwamba tayari kocha Didi Gomes da Rosa ameonekana wazi kumpatia majukumu Bernard Morrison kwa ajili ya mchezo wao ujao dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo nyota wa zamani wa kikosi cha Young Africans Kelvin Yondani pamoja na Saidi Juma Makapu wanachezea kwa sasa baada ya kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Amesema kwamba mazoezi ya siku tatu imeonyesha wazi kabisa kwamba kocha Didi Gomes da Rosa anamwandaa Bernard Morrison kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Polisi Tanzania, kwani hata siku tunaenda Mara alitaka kuachwa jijini Dar es Salaam, ila kocha alimuomba aende naye mpaka kule mkoani Musoma na baadaye akashuka naye katikati mwa nchi ya Tanzania, yani Dodoma. Na Sports Vibe ilimtafuta kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Simba anaye ni Bernard Morrison ili izungumze juu ya kumalizika kwa adhabu yake, na alisema kwamba kinachotakiwa kufahamika ni kuwa mimi nipo na timu hadi hivi sasa kuanzia tulipokuwa Mara, hivyo adhabu yangu ikimalizika tu nitaendelea kupambania ushindi wa timu yangu na nipo tayari kwa mchezo uliopo mbele yao, amesema Didi. Alisema kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Simba na ni Bernard Morrison. Kumbuka kwamba Morrison amekuwa akikutana na dhahma mbalimbali na adhabu mbalimbali hapa Tanzania, na adhabu ambayo alikutana nayo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambapo ilikuwa ni kwenye mchezo wa fainali ya Azam Football Federation Cup ambapo ilikuwa ni kule mkoani Kigoma, ambapo alivua bukta yake wakati akishangilia baada ya ushindi mbele ya watani zao dhidi ya Young Africans wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa naye kiungo wa Uganda naye ni Tadeo Lwanga Software Engineer, ambapo mchezo ulitamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kufanikiwa kutoa ndoo hiyo ya Azam Sports Federation Cup kwa mara nyingine tena. Wakati msimu uliotamatika 2019-2020 ilichukua tena ndoo hiyo kwa mara nyingine tena, na hivyo imefanikiwa kutoa ndoo hiyo ya Azam Sports Federation Cup kwa mara tatu mfululizo. Hivyo kwa sasa hivi kiungo Bernard Morrison aliweza kupewa adhabu ikiwa ni kufungiwa michezo mitatu, ambapo Bernard Morrison amekwisha kosa michezo kadha ikiwemo huo mchezo ambao alicheza dhidi ya Young Africans ambao ulikuwa ni mchezo wa ngao ya hisani na Simba kupoteza mchezo huo kwa goli 1-0. Na mchezo mwingine ambao Bernard Morrison aliokosa ulikuwa ni kati ya Biashara United ambao ulikuwa ni mchezo wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba ililazimishwa sare ya kufungana goli 0-0, yaani hakuna ambaye aliweza kuona lango la mwenzake. Huku tunakumbuka moja kati ya tukio ambalo lilitokea kwenye mchezo huo ni John Raphael Bocco kukosa mkwaju wa penati ambao ungewawezesha wao kuchomoza na ushindi wa angalau goli 1-0, ambao ungewafanya wao sasa hivi wangekuwa angalau wapo katika nafasi nzuri zaidi ya ile ambayo wapo kwa sasa hivi. Na hivyo mchezo ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania, uwezekano mkubwa wa kikosi cha Simba Sports Club kumtumia mtu kama Bernard Morrison ni mkubwa, maana ukiangalia kwa sasa hivi Simba inahitaji mtu kama Bernard Morrison, maana ukitizama vizuri kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa hivi inapitia wakati mgumu, Ukiangalia wachezaji ambao walikuwa wanaifanya klabu ya Simba ku flow jinsi ambavyo inataka, mtu kama Luis Jose Miquissone pamoja na mtu kama Clatous Chota Chama hawapo tayari ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na watu ambao walikuwa angalau wanaingia kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba baada ya Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama amekuwa ni Rally Bwalya pamoja na Morrison Bernard, ambapo kwa msimu huu wa 2021-22 hatujapata nafasi ya kuwaona wakiwa wanashuka dimbani kupambania kikosi cha Simba kusaka ushindi. Ni kwa sababu ya Bernard Morrison alikuwa anatumikia adhabu yake na Rally Bwalya alikuwa yupo na anacheza, lakini hakuweza kuunganika. Maana ukiangalia wachezaji ambao wako naye kwa sasa ni wachezaji wapya, bado hawajapata muunganiko ule ambao tumezoea miaka ya nyuma kwamba ukimwona Clatous Chota Chama yuko labda na Rally Bwalya au Rally Bwalya yuko na mtu kama Luis Jose Miquissone au Luis Jose Miquissone yupo labda na mtu kama Bernard Morrison. Kwa hivyo kwa sasa hivi kikosi cha Simba kinapitia wakati mgumu kwa wakati fulani, ambao ukiangalia ni ina miss baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni kama Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone, Bernard Morrison ambaye alikuwa anatumikia adhabu yake. Hivyo kwa mchezo wa ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ambao watakuwa wakipapatana dhidi ya Polisi Tanzania nyumbani, yani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inawezekana uwezekano mkubwa wa kumtumia mtu kama Bernard Morrison kwa sababu anakuja kuongeza ile ladha ambayo ilizoeleka ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo lazima tu ajitume kwa namna yote ile kuhakikisha kwamba anapambania pointi tatu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Pia ukitizama katika mchezo ujao wa Klabu Bingwa Afrika ambao utachezwa tarehe 17 mwezi huu wa 10 dhidi ya Jwaneng Galaxy, uwezekano wa Bernard Morrison kuepuka katika mchezo huu, kwa maana ukitizama mchezo huu ni nje ya adhabu ambayo alipewa Bernard Morrison, hivyo kwao ni rahisi sana, na kwa asilimia zaidi ya 90 anaweza kutumika ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club ambapo kinaenda kusaka ushindi mbele ya Jwaneng Galaxy ya Botswana wakiwa ugenini. Na katika kikosi cha Simba Sports Club bado kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya vizuri, na ukiangalia usajili ambao umefanyika ndani ya kikosi hicho ina uwezo wa kuwapatia wao matokeo mazuri kwenye michezo kadha wa kadha ambazo wanaenda kuzicheza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na hata katika michuano ya CAF Champions League. Na Gomez amesema kwamba anatambua kwamba umuhimu wa kila mchezaji kwenye timu yake, hivyo hesabu zao ni kuona kwamba kila mchezaji anapata nafasi. Hivyo ukitazama wachezaji kama wakina Peter Banda Bisho, ukiangalia mtu kama Sadio Konate, ukiangalia mtu kama Duncan Nyoni, ukiangalia wachezaji kama wakina Pape Ousmane Sakho ni wachezaji ambao ni wazuri na wanaweza kuonesha kile ambacho anauwezo walicho nacho kwenye miguu yake endapo atapata nafasi 100 ya kwenda kupambania pointi katika klabu ya Simba Sports Club katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika pamoja na michezo mingine ya hapa nyumbani, yani ndani ya kombe la shirikisho hapa Tanzania ni Azam Sport Federation Cup, Ligi Kuu Tanzania bara NBC Premier League pamoja na michezo mingine ambapo Simba itashuka dimbani kusaka matokeo moja kwa moja. Hii ni Sports Vibe. Mimi ni Emmanuel Gaspar. Unaweza ukanifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika jina Emmanuel Gaspar _255, ukanifollow pale na mimi nikakufollow back, tutashare yale mengi ya kimichezo moja kwa moja.